Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe mwenyewe. Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali ustadh?
Alhamdulillah na hii.
Nashukuru wallahi, alhamdulillah.
Alhamdulillah, nashukuru sana. Alhamdulillah, leo
Wewe ni msindikizaji ama ni mwenda huja?
mimi ni wenye kuwapeleka mahujaji na kuwashughulikia na kazi zangu kwa kutufisha na yani kwa jumla kuhakikisha inshallah taala wamefanya haji yao sawa sawa, kuhudumikia mambo yote ambayo yanahitajikana.
Naam. Naam. Labda katika matarajio, labda unatarajia kwa
Natarajia inshallah tutasikizana vizuri na watafuata ile maagizo ambayo tueleza, kwa sababu tumeshaanza kuwaeleza na zaidi taeleza huko inshallah.
naam, kama agency mshaandaa yale mafunzo ulikuwa mkiwaeka mkiwafunza?
Tumeandaa mafunzo na tumewaelimisha, na kule kawaida kila siku huwa twafanya taalimu kila siku ile ambayo kwamba tunaenda kufanya, kwa mfano tawafu tuwaelezea, tukienda Mina tuwaelezea, tukienda Arafa tuwaelezea. Yani kila wakati tunaelezana ili kusudi kila mtu afanye kitu ambacho kwamba kitakuwa ni sawa sawa.
Naam.
Swali langu la mwisho ni wapo watu ambao wana uwezo na hawajihusishi na safari kama hii na ni Waislamu, ujumbe wako ni gani?
Ujumbe wangu kwamba tufanye bidii kufuata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema hujju kabla an tumnau, fanyeni bidii muende hija kabla hujakatazwa. Na sasa hivi ndio inaonekana alama za kukatazwa zimedhihiri nyingi sana, kupanda kwa bei, kupanda kwa mafuta, kuharibika vita hivyo ambavyo vinatokea. Kwa hivyo mtu asichelewe na mambo kama haya. Si kwamba ni lazima uwe una milioni. Mambo kama haya ni istidadi, ukawa wewe utajipanga. Yani kujipanga vipi? Ukaona nia, ukawaweka pesa kidogo kidogo. Kama sisi tuna account ya agency, waweza kuweka pesa kidogo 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 mpaka siku ile ambapo kwamba zikifika. Kwa sababu manake hali namna hii inavyokwenda, itafika wakati uwe utashindwa kwenda, wataka kwenda una pesa na huwezi kwenda. Kwa hivyo yani fanya bidii ujipeleke, na usiwe na kwamba una fikra kwamba hakuna mwenye kuweza kwenda mpaka awe ni milionea. Hilo hakuna. Mimi nimekutana na mtu ambaye kwamba ni mfuaji nguo, tumekaa na yeye katika yani haji, akaniambia mimi kazi yangu ni kufua nguo. Nikamwambia ulikuja vipi huku? Akasema nimekuja, ilikuwa nikifua nguo, nikipumzika, nikiangalia TV, nikiona ile Maka nikisema natamani mimi mahala kama hapa. Sasa akawa kuna mgeni amekuja kutoka Maskati, akamuuliza, akamwambia kitu gani nimetamani? Akamwambia basi mimi nitakupeleka. Kwa ile furaha yake akawa yeye kwenye grupu yetu ndo mfuaji nguo watu wote, akahufua nguo za mahujaji wote mpaka tukarudi. Kwa ile kufurahika kuja ona huyu ni mfuaji nguo hana ndururu. Lakini kwa sababu gani? Ile hamu. Kila kitu wewe una nia, una hamu ya ile jambo. Ukiwa na hamu utalipata. Lakini kuna wengine wana nafasi na hawana fikra kama hizo. Ni kama mfano mtu akaona hamu ya screen TV ya 100,000. Atakusanya, atakusanya, una nini? Una hamu ya ile TV mpaka inunue. Lakini sasa hii ni haji, sisi hatuitukulii na hamu. Unaona kama ni kitu cha kawaida tu au mpaka kwa hivyo taka tufanye bidii inshallah taala, uwe na hamu na Mwenyezi Mungu atakuwafikia inshallah taala.
Labda
Na saha yako kwa wale ambao wana uwezo lakini wanafanya taswifu mwakani mwakani mwakani, na uwezo wawe tayari.
Nilikuwa ameuliza Sheikh hapo. Nilikuwa ashauliza.
Oh. Nimekuja kuvamia mambo.
Na labda kwa mtu ambaye atafuta agency ya kwenda, kwa nini achagua Al Hashimi?
Alhamdulillah kwa swala zuri hapo ameuliza. Kwa hiyo kwanza waweza kuwauliza wale wanaokwenda, watakwambia kwamba vile ninavyotuwashughulikia. Tuwashughulikia watu kivilivyo. Tunahakikisha mtu atahiji na atafanya amali zake zote kabuli ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunahakikisha atafanya kila jambo, hatumtupi mtu. Tutamshughulikia kwa mambo yote mpaka kurudi, kwenda mpaka kurudi. Ndio utaona kwamba watu waipenda Hashimi kwa sababu kisha na wale ambao kwamba wasimamizi wana hamu, kama mfano Mohsen ambaye kwamba yeye ndio director, yeye unabidii sana. Kama sasa mara hii kulitoka changamoto kali sana ya ghafla ya ile nyumba, yani hoteli tuliochukua, mara ilikenseliwa ghafla sana kiserikali. Akapewa notice fupi ya siku 6, ikiwa hakuwa na hoteli Basi visa zote zitakenseliwa. Akababaika sana kwa muda wa siku 6, ikabidi siku hiyo hiyo usiku asafiri, na mpaka leo huko huko. Sasa hivi ni mwezi na nusu. Alhamdulillah, akenda akasawazisha, akapata hoteli nyingine na akapata hoteli mzuri zaidi kuliko ile. Yani tuna hamu ya watu wasikose ile amali yao. Lao kama ilikuwa ni mtu mlegevu akabaki hapa kwa siku 6, ingalikuwa wote watu hawa leo hawasafiri kwa sababu ya kudharau. Lakini kwa ile hamu yake, na Mwenyezi Mungu ampe afya, yeye mgonjwa, lakini akaona hamu ya jambo kama hili, Mwenyezi Mungu akamwafikia na akenda, na alhamdulillah. Sasa hivi tunaelekea, tuomba Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie, tuende salama, turudi salama inshallah.
Naam, ya mwisho labda kuna wale ambao wanaogopa kwenda haji kwa sababu ya tetesi zilizotokea mwaka jana kuhusiana na haji, kushikamana na agencies nini, labda ushauri wako.
Yani kule Mina kwa hakika kitu ambacho kwamba kilioko yataka tuwe na uangalifu mmoja. Kule Mina ni muda wa siku chache. Umefahamu sana, tusizingatie mambo kama hayo. Hata kama ikiwa mfano yako makosa, lakini ni siku 3 ambapo kwamba ni siku kidogo. Ikiwa mtu amechukua jukumu na hakufanya, yeye na Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu hii ni Wizaratul Haji ya kule Saudia ndio wanasimamia, si maagent, umefahamu, wala si mtu mwingine yoyote, ni Wizaratul Haji ya Saudia ndio wanaosimamia. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lote limetokea la kimakosa, ni wao na Mungu wao, lakini tutatarajia mara hii kwa ile sauti nyingi za watu zilizotokea, mambo yatakuwa mazuri inshallah taala.
Kwa wale ambao wana wasiwasi kuhusu masala ya vita vya Irani na Israeli na huo Amerika, labda waweza kuwatoa vipi wasiwasi? Maana wengine wana wasiwasi kwa kuna vita vaendelea kule, makombora ya ruka,
Yani tuseme kucha, yani kwa wasiwasi pengine kombora tutakupiga na wewe uenda haji kufanya nini?
kitu kama hiyo.
So utafuta nini? Amali, uende peponi. Utakwenda peponi. Kombora likupige ukifa utaenda peponi. Wewe tarajia uendao haji. Likitokea kutokea ni mambo kimungu. Kutusiwe na hofu hofu kama hizo. Wenzetu alhamdulillah tumewasafirisha juzi, wamekwenda na wamepitia hiyo hiyo Dubai, na hivi sasa wameshafanya umra, wameshamaliza alhamdulillah. Watu ngoja na sisi tusikilie huko.